Hujambo mtazamaji wa Swahili TV Online, nafahamika kama Ann Mosaya. Karibu kwenye kipindi chetu ambacho ni Maoni Yangu. Na kama kawaida kwenye kipindi hichi tuna swali. Na swali letu la leo ni kwa nini ndoa za vijana hazidumu tofauti na zile za wazee? Na je, suluhisho ni nini ili ndoa hizi ziweze kudumu?
Yangu naitwa Habib Salim, mkazi wa Mombasa. Sisi vijana sai ndoa zetu hazidumu kwa sababu ya usharobaro mwingi na kujionyesha kwetu. Tunapooa hatukuwa tumejipanga kwa maisha yetu. Tunao msichana wenyewe tunaoa tunamchukua kwa mamake na kwa babake na mamake, kwa ako na mwili wake akaa vizuri, lakini si vijana tunapomleta nyumbani kwako anakuwa msichana wenyewe amekonda, hali vizuri, hakui na furaha. Na suluhisho ni sisi vijana tujipange tunapooa, na tujipange maisha yetu kwa yatakuwa vipi. Si kuchukua msichana wenyewe uje umweke nyumbani kwako umlishi vizuri, anateseka, baadaye inakuwa ni mambo ya kuachana.
Kwa majina naitwa Eunice Kalunda, mi ni mkazi wa hapa kijijini Loma. Ndoa za vijana mara nyingi huwa hazidumu kwa sababu jambo la kwanza wao ni wachanga, hawana ile experience ya ndoa yenye utasema kwamba eti hawa wamekaa miaka mingi kwa ndoa. Alafu sasa wajua vile ambavyo mtu hana experience, mtu anajiona yuko barabarani, hakuna mtu anaweza kumwambia mwenzake kitu. Sasa wote wanashindana, jambo la kwanza. Sasa inakuwa sasa hakuna mtu ambaye asikiza mwingine, hakuna kunyenyekeana, unaona? Na pia hawana ule uzoefu wa ndoa. Ndio maanake ndoa hazidumu. Pia mara nyingi huwa wamepatana patana mitaani, kama ile mnaita come we stay. Sasa mara nyingi inakuwa mtu hujastadi tabia ya mwenzako. Ndio maanake sasa wanakutana watu wawili tofauti, wameshikanishwa na ile mambo na kuoana. Ile ndoa ndio imewashikanisha. Sasa inakuwa mara nyingi hawajuani tabia. Ndio maanake mara nyingi ndoa hizo hazi survive. Sasa suluhu inatakikana kwanza, jambo la kwanza kabla hujampata mwenzako ama ukimpata mwenzako muwe na mambo na kuzoeana. Jambo la kwanza kama courtship kwanza, mjuane tabia zenu. Baada ya kujuana tabia zenu, muwe na kunyenyekeana, unaona? Sasa huyu aweza kumsikiza mwingine na huyu aweza kumsikiza mwingine. Ndio at least hizo ndoa zinaweza kusurvive. Hiyo ndio maoni yangu.
Naitwa Isaac na haya ndio maoni yangu. Mimi ndoa za siku hizi ambazo za vijana zinaharibiwa na wanawake wenyewe. Utapata wanawake ndio tumechumbiana, tukaoana, labda kuna wale niliwachumbia kabla. Sasa unapata wale ambao niliwachumbia kabla wanakuja kuharibu ndoa yangu, kunitaka mimi, unaona? Sasa ndo manake zinafeli. Mimi kama binadamu lazima nitakuwa na njia zangu za kando kando, niende nitafute mchumba wangu wa zamani, na utapata hii ndoa sasa yangu itaanguka. Sasa suluhisho ni hao wanawake waridhike na watafute wanaume ambao hawajaolewa na hawajaoa, yani that is. Na hayo ndo maoni yangu.
Naitwa Riziki Chome Ngala, ni mkaji wa hapa Loma, na katika hapa Loma ndoa nyingi za vijana hazidumu kama zile za watu wa zamani, na sijui kwa nini ndoa za vijana hazidumu kama za watu wa zamani. Juu watu wa zamani walikuwa atakachopata yuko mbio anapeleka mbio nyumbani, na chochote atakachoshika mkononi mpaka apeleke bibi yake nyumbani. Lakini vijana wa siku hizi ndoa zao wanaziharibu na wanaziharibu na uraibu mwingi, ndio manake ndoa zao hazidumu. Suluhisho ni vijana watafutiwe kazi, wapate kazi, na uraibu pia uondoke katika hii Kenya yetu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mugabe, ni mkaaji wa Loma, area ya Kiembeni, Bamburi. Mimi katika maoni yangu ninaonelea ni kwamba ni kwa sababu utamaduni na mila ziliachwa. Kwa sababu zamani ilikuwa kijana kabla amchumbie mwana msichana, kulikuwa na mila na desturi ambazo zilikuwa zinafanywa. Pengine wazazi wanaenda kwa wazazi wa msichana, wanaongea. Lakini kwa sasa ndoa za vijana hazidumu kwa sababu Kijana hata umri wake haujafikia, lakini unaona tayari yuko na visichana, anaendelea endelea navyo, anavifuatafuata. Kitambo anashtukia labda amempa ujauzito, inabidi yule msichana hana la kufanya, anaenda kwa yule jamaa. Sasa hao wenyewe umri wao bado ni mdogo, hawajajua jinsi ya ndoa ni nini. Kwa hivyo mimi maoni yangu ningesema kwamba suluhisho ni kama itawezekana turudie mila na desturi, ili tufunzwe na akina babu na akina nyanya, ili tuweze kudumu kaiza hizi ndoa.